Movie inaanza ndani ya jeshi la polisi hiyo mzee. Kuna afisa kafanya kazi kubwa sana ya kumfikisha mmoja kati ya wahalifu mbele ya sheria. Leo kama jeshi la polisi walikuwa wakimtunuku afisa Sibe Sibe Olombe Pelumi Adio haraka. Watu wakampigia makofi akiwa anaenda mbele kupokea medali yake. Otea kitu gani? Sibe alikuwa ndotoni na hapa kashachelewa mno kazini. Huyu baba wanamuita Baba Olade, ndio baba yake na Sibe Sibe. Chapu Sibe alijiandaa kwenda kazini. Check your makeup mzee. Hey. Huku kazini mlinzi wa getini ni Bobo. Bobo akawa anamwambia kwamba anajua alivyompambania ili aipate ile kazi, alafu anataka kuharibu kila kitu na kumweka matatizoni. Bobo, sorry da bodas now, no vex. Bobo, nimeota ndoto nzuri leo. Haya ndo maneno yanayonikera sasa. Kwa hiyo umechelewa kwa sababu ulikuwa unaota. Bobo, inatosha bana. Mbona unakuwa na hasira hivyo? Kwanza madamu kashafika. Bobo akamwambia madamu kashafika dakika 10 hadi 15 zilizopita. Yeah, ndio. Chapu Sibe ikabidi aingie ndani hata kusaini. Huku ndani bosi wake kashaanza kutoa maelekezo kwa wafanyakazi wengine. Sibe aliingia pale za asubuhi ma. Umefukuzwa kazi. Sibe akaanza kuomba msamaha kwamba hakukusudia kuchelewa kabisa. Akasema tumbo lilikuwa linanisumbua sana, karibu liniue. Nimekuwa nikiharisha tangu jana. Muulize hata Moji. Moji akashtuka. Madamu akauliza ni ya kweli hayo? Moji ikabidi amuunge mkono Sibe. Ni kweli alikuwa anaharisha na anaumwa sana hapo alipo. Eti unaendeleaje kwani? Ni kwa neema ya Mungu tu. Madamu akacheka sana. Na wewe umefukuzwa kazi. Muda ule ule akaingia Bobo. Amekuja kutoa taarifa ya fundi kurudisha gari la bosi. Japo akasema amegundua bado linavujisha mafuta. Madamu akamwangalia. Hivi si ndio aliyempendekeza huyu mwanamke? Na ukaapa kwa miungu ya kikono kwamba ana uwezo wa kufanya hii kazi. Jamaa akasema huyu mwanamke anaweza kufanya kazi na ni mtu mzuri sana. Anajua majukumu yake. Hata hivyo naapa kwa miungu ya kikwetu, huyu ni mtu mzuri sana. Sasa huyu bosi sijui kamkia upande gani leo. Si akamfukuza na Bobo kazi. Akamwambia avue beji na uniform na kuanzia leo hana kazi. Alimtafutia kazi Sibe amefukuzwa kazi na akamfanya na Moji pia kufukuzwa kazi. Hapa lawama zote wanamtupia Sibe Sibe. Kwani walimuongelesha sasa? Kila mtu akapita njia yake. Huku nyumbani baada ya Baba Olade kujua Sibe amefukuzwa kazi, akawa anahisi huenda hospitali ilimbadilishia mtoto. Maana huyu mtoto wake anaonekana kama sio mwanadamu aliyekamilika. Mzee akasema wewe ni aibu kwenye familia na na uhakika wewe sio binadamu. Ni sehemu ngapi za kazi umefukuzwa? Sibe akasema 22, yani amefukuzwa kazi mara 22 sehemu tofauti. Mzee akachoka sana akamuuliza wewe ni mwanadamu kweli? Sibe akamwomba mzee msamaha kwa kilichotokea akisema kwamba sio kosa lake. Akasema ni kwa sababu alipata ndoto wakati amelala asubuhi, ndio sababu amechelewa. Akasema pia ashachoka kufanya kazi kwenye ile eneo na hataki tena kufanya kazi pale tena. Sibe akasema mimi naijua hatima yangu, na kama ukiniuliza ni nini nataka nitakapokuwa mtu mkubwa, nitasema nataka kuwa polisi, hivyo nitaweza kukamata wezi na nini. Sasa ile ndoto aliyokuwa anaiota Sibe sio ndoto tu, ila ni kitu ambacho yeye anakitamani sana akifanye kwenye maisha yake. Na hapa akawa anamwambia mzee wake kwamba huenda ndo muda sahihi wa yeye kuishi kwenye hatima yake, yani aende tu akawe polisi. Na akaomba kwamba anataka azungumze na ndugu mmoja wa baba yake ambaye kwenye serikali huko yeye ni AIG, yani Assistant Inspector General of Police, ili amsaidie yeye pia aweze kujiunga na jeshi la polisi. Akamwambia mzee wake kwamba nakuahidi, yani utajivunia sana mimi, wewe nipe tu miezi 6, kama sitofanya ujivunie wewe nitelekeze tu. Mzee akasema yeye anaona kama angeenda jeshini kabisa ndio kuna mfaa zaidi. Sibe akasema yeye hataki kwenda vitani kabisa, anataka tu akamate wezi na nini, ashike bunduki apige huku na kule basi. Mzee alicheka sana, Mungu, hebu tazama hii kazi yako hapa. Basi mwisho alimsema sana Sibe ila kutoa majibu ya moja kwa moja kwamba amekubali kumpeleka Sibe jeshi la polisi. Baada ya wiki 2 kupita, mzee ilibidi amsafirishe Sibe kwenda kwa hiyo ndugu yake ambaye ni AIG sasa huko. Lengo Sibe aende kujiunga na jeshi la polisi. Mzee akamwambia wakati wote unakumbuka kitu kimoja tu, wewe unakumbuka namba 22. Akamuuliza namba 22 inamaanisha nini? Sibe akasema si namba tu. Mzee akacheka akamwambia 22 ni namba ya sehemu ulizofukuzwa kazi. Umefukuzwa kazi mara 22, hupaswi kufukuzwa mara 23 au mara 24. Sasa mzee hakutaka aibu ya binti yake kwenda kufukuzwa kazi huko anapoenda. Hivyo akawa anamsisitiza akumbuke hiyo namba itakuwa kama motisha kwenye maisha yake. Mwisho Sibe akamhakikishia mzee wake kwamba atamfanya ajivunie sana, swala ni kumwamini tu. Upande wa pili kwa Bobo, watoto wake wanamlilia njaa. Mshikaji ana watoto 6 na hana kazi hapo alipo. Akamwambia ndio kwa mama yao wape kiporo cha maharage kilichobaki jana ili wale. Mwisho akawafukuza pale. Kidogo akaja mshikaji akamwambia kwamba rafiki yake anakuja kuchukua mzigo wake pale. Bobo akauliza rafiki yupi? Jamaa akasema mimi namuongelea Sibe. Bobo akasema mimi simjui Sibe. Kwanza siongee naye na sio rafiki yangu. Kidogo Sibe akaingia pale huku akimwimbia Bobo. Bobo akamtimua tu pale. Sibe akamuuliza bado una hasira na mimi? Sasa Bobo yeye anachodai ni kwamba Sibe kamfanya kapoteza kazi yake na mpaka sasa anashindwa walishe nini watoto wake. Bobo, hakuna mtu asiyekuwa na makosa bana. Ilikuwa ni makosa tu madogo. Usiwe na hasira eh? Wewe mwenyewe umekosea kuzaa watoto 6. Ni wengi hao. Bobo alikasirika sana kusikia ile sentensi. Sasa kilichomleta Sibe huku ni kuchukua karatasi ya majibu ya mtihani wa JAMB, ambayo hiyo karatasi huyu mwamba mwenye kanzu alienda kuitengeneza kwa AI. Mwisho Sibe alimwahidi Bobo kwamba yeye na Moji wampe mwezi mmoja tu, atakuja kuwachukua na atawatafutia kazi. Sibe akiwa anaondoka pale, akamwona mwamba mmoja anamuita Ogo. Akamuuliza, nilisikia umekunywa sumu baada ya mchumba wako kukuacha. Ogo akamjibu akamwambia babako, kisha akachimba. Hey.
Baada ya muda, Sibe alifika hadi mahali ambapo address ilimtaka afike. Alifurahi sana baada ya kuona ni mjengo mkali kinoma. Basi alichukua simu akaanza kujirekodi show off. Watu wangu, tayari nimefika nyumbani kwa anko wangu. AIG ni anko wangu huyo. Na unataka kitu gani? Ninaishi maisha ya kifahari sana. Angalia jumba la kifahari. Clock it la olashile. Sasa Sibe akiwa pale, alikuja dada mmoja anamuita Natasha. Akamuuliza, we nani? Sasa huyu dada ndio mmiliki wa hii nyumba hapa. Sibe akasema hapa ni kwa anko wangu, unasema ni kwako vipi wewe? Basi wakaanza kutupiana maneno pale. Mshikaji wa Natasha akauliza kama kile kitu kipo sawa. Hakuna kilicho sawa. Mtizame ukichaa aliyesimama hapa. Mamako ndo kichaa. Na wewe pia uliyemshusha huyu dada mamako pia ni kichaa. Sasa Natasha akaisa anamuuliza Sibe. Sibe akashika simu akasema anampigia anko wake, huku akiwatisha kwamba anko wake ni kiongozi wa jeshi la polisi. Natasha alivyosikia polisi akaurusha mpira kwa mshikaji wake. Huku Sibe kashaanza kushtaki kwa anko wake kwamba kuna mwanamke kichaa anamzingua, anasema kwamba ile ni nyumba yake. Mzee akasema mbona yuko nje na amuoni? Hapana, huko nje ako, mbona mimi sikuoni? Niko hapa mbele. Akamsomea ile address ya mtaa. Anko wake akamwambia kwamba amekosea, sio hapo kabisa. Basi akawa anamuelekeza njia ambayo anatakiwa apite na nini. Wakati huo Natasha alikuwa anamsikilizia tu. Baada ya Sibe kuelekeza, simu ikakatwa. Una dakika 2 tu za kutoka hapa kabla sijakufungulia mbwa akufukuze. Hii unajua ni mwenda wazimu eh? Sibe akaanza kujisifu kwamba anko wake ana nyumba kubwa kuliko hicho kijumba chao. Mwisho Sibe ikabidi aondoke tu pale. Sasa akafika kwa anko wake. Yeah, hey. Ye mwenyewe kuamini kama ndio pale anko wake anaishi. Ni eneo lenye uswahili mwingi kinoma. Na hapo awali katoka kubishana na Natasha kwamba anko wake ana nyumba kali kuliko kile kijumba chao. Sasa Sibe hakuwa na raha kabisa baada ya kufika ndani kwa anko wake. Na kilichomfanya asifurahi ni mazingira ambayo AIG anakaa. Sasa hiki kitu Sibe anadai kwamba wakati anakuwa anko wake alikuwa akizungumziwa kwenye ukoo kwamba ndio mwenye mwanga, yani ndio mwenye maisha mazuri. Sibe kile kitu kilimkata sana. Akasema kwamba yani akiingia tu kikosini atahakikisha anakuja kuwa mwanga kwenye familia yao. Anko akasema sawa, tutaona itakufikisha wapi. Baada ya pale akaomba matokeo ya mtihani wake wa JAMB, na matokeo ya Sibe yalikuwa ni mazuri sana na anko aliyakubali kinoma. Sasa kwa umakini alipotizama vizuri akaona kitu. Akauliza Sibe, umepata wapi? Sibe akasema kwenye ofisi za JAMB. Sasa yale matokeo yalikuwa na tarehe ya mwaka wa mbele, yani 2027. Wakati huo wao wapo 2026. Mzee akamwambia Sibe, nilikwambia usinidanganye. Sibe akaanza kuomba msamaha kwamba asimpeleke jela kabisa. Sasa Sibe akaanza kuropoka juu ya yule jamaa ambaye alimtengenezea hayo matokeo. Anko akawa anamsikiliza tu. Mwisho Sibe akajishtukia. Mzee akamwambia Sibe, sheria ya kwanza, usiniongopee. Akamwambia kama ungekuwa sio mpwa wangu, saizi ungekuwa njiani kuelekea kituoni. Sheria namba 2, kufoji ni uhalifu. Sibe akawa na jinsi, akawa anamuomba tu msamaha anko wake kwamba hakuwa na matokeo ya jambo kabisa, lakini kiukweli nahitaji kuingia jeshi la polisi. Basi akawa anamuomba sana msaada anko wake afanye namna yoyote ili ajiunge na jeshi la polisi. Anko akamwambia anapaswa kufanya mtihani mwingine wa jambo, lakini anapaswa subiri mpaka atakapotuma maombi tena. Kisha akamwambia atamtafutia kitu kingine cha kufanya ndani ya kikosi eh? Mzee akamwambia sio kikosini kama hivyo yani, ila utavaa sare na utadumisha sheria na utaratibu. Upande wa pili yupo Natasha na mashoga zake. Basi alikuwa anajiandaa kutoka pale, kidogo simu yake ikaita, alafu na mlio wa ajabu ukawashtua mpaka mashosti zake. Kwenye simu akaambiwa kwamba awe tayari kabla ya saa 12. Uchelewaji hautakubaliwa kabisa. Lakini subiri kwanza, mazingira ya huyu Natasha na yule wa mwanzo mbona kama ni tofauti sana. Ukianza kwenye mlio wa simu yake, mazingira anayokaa hayaendani kabisa na ule mjengo wa mwanzoni kule. Pia hata uongeaji wake sio kama alivyokuwa anaongea kule mwanzoni. Kule mwanzo alikuwa anaongea Kiingereza tu, lakini hapa anaongea pijini ile yenyewe kabisa. Tutajua tu hapo mbele ni kitu gani kinaendelea. Upande wa pili, wapangaji wamepanga foleni wanasubiri Sibe atoke chooni, maana amekaa muda mrefu kinoma. Sasa kila mpangaji akawa anatoa neno lake pale. Cha kushangaza sasa, kwenye hii foleni Natasha pia yupo. Hey! Sibe alipotoka chooni akamwambia huyu jamaa kwamba asiingie chooni baada ya lisali moja, kumaanisha kwamba kashakichafua sana huko ndani. Sasa akiwa anapita, si ndo akamwona Natasha. Natasha naye akawa anajificha wasionane. Ah, hivi mnamuona ninayemwona? Kweli maajabu hayawezi kuisha. Sasa ukweli ni kwamba kule tulipomwona Natasha kule mwanzo kabisa, tunaweza kusema ni sehemu ya kazi yake, au kwa maana nyingine Natasha ni kahaba wa bei mbaya sana. Na kwenye hizi nyumba za wapangaji ndipo Natasha anapoishi. Tutajua vitu vingine zaidi kumuhusu Natasha hapo baadaye. Baada ya muda, Sibe alianza kazi kama mlinzi kwenye hii saluni na alikuwa na mapepe sio poa. Hapo si anajiona tayari ni askari, basi alikuwa hapotezi muda kwa kile kilichompeleka pale. Baada ya muda kupita hapa saluni, ikasikika sauti inamuita, madamu, msimamisheni huyo. Sibe chapo akaruka naye akamkamata. Mmiliki wa saluni alipofika pale akashangaa, unafanya nini wewe? Sibe akasema nimekusaidia kumkamata mwizi. Ah, hajaiba kitu, alisahau wigi lake. Gegeng. Sibe kashazingua tena kwenye hii kazi, akajisemea tu 23, kumaanisha sasa kazi hana tena, na hiyo inakuwa ni kazi ya 23 amefukuzwa. Na tukumbuke mzee wake alimsisitiza sana kwamba asije akafukuzwa kazi tena. Huku kwa Natasha akiwa anajiandaa kutoka, alipokea simu kutoka baba yake. Walisalimiana pale, mzee akamkumbusha kuhusu kumtumia pesa. Natasha akasema hajasahau kabisa, itakapofika kesho atamtumia, na akamsisitiza kwamba kesho asubiri na ataenda nyumbani. Huku mtaani kwa Sibe baada ya kupoteza kazi, akiwa hapa akapigiwa simu na baba yake, Baba Olade. Akamwita 22.
Halo baba Olade. Mzee akasema nimesikia umepata kazi ya ulinzi. Ndiyo saa. Mzee akasema hiyo ni nzuri sana. Akamsisitiza kwamba hawe na tabia njema ili asije akafukuzwa kazi tena. Sibe ikabidi ampotezee tu mzee wake kwa kumwambia kwamba yupo kazini sasa hivi. Sasa mzee bado hajapata taarifa juu ya Sibe kufukuzwa kazi. Sibe alibaki pale na maumivu sana akisema kwamba ni maisha gani sasa. Alipogeuka pembeni akaliona kanisa, ikabidi aende pale kanisani. Upande wa Natasha na yeye tayari alikuwa ashafika mahali ambapo anatakiwa kukutana na tajiri fulani hivi. Msaidizi wa tajiri alifika pale na kumpa taarifa kwamba atakutana na bosi baada ya lisali moja. Baada ya pale yule dada akaondoka. Huku kwa Sibe alipoingia kanisani, alianza kumlilia Mungu akimwambia kwamba amemuumba yeye mwenyewe, lakini hadi sasa haelewi kwa nini maisha yake yanakuwa vile. Kuna nini? Mbona sionekani kuwa na bahati ya kupata kitu eh? Mimi sivutiwi kabisa. Sikia, nimekuja hapa kukuambia kwamba kama ni kweli wewe ndio muumba wangu na unajua mimi si mwenye hatia wala sijahukumiwa, nirudishe kwako, nichukue, la sivyo sitotoka hapa, sitaenda popote. Aibu imezidi, sihitaji tena. Basi Sibe alilia sana pale, akasema atakaa pale hata masaa 20 bila kutoka kabisa. Mwisho akaamua kulala pale pale chini. Inaonekana Sibe kayachoka kweli yale maisha. Huku kwa Natasha aliingia kukutana na huyo tajiri sasa. Mwamba wanamuita Utomi, ni tajiri anayefahamika sana hapo Nigeria. Basi Natasha alianza kumhudumia kama mnavyoona. Wakiwa wanaendelea kufanya mambo yao kuelekea mzigoni, ghafla mlango ukagongwa, akaingia mwamba anamuita Joromi. Mshikaji alikuja kutoa taarifa kwamba wamempata Duki. Utomi chapo akamsukuma Natasha pembeni. Muda umeisha. Natasha akasema bado sijafanya chochote. We maskini, nina mambo muhimu zaidi ya kufanya. Kisha akamlipa pesa zake. Baada ya pale mwamba akaondoka. Joromi naye akamsisitiza Natasha kwamba aondoke pale sasa hivi. Baada ya pale mwamba akaondoka. Natasha kabla hajaondoka akaangalia vinavyomfaa kwanza ili aondoke navyo. Basi akaiba baadhi ya vitu pale, huku nje akiwa anatoka akasikia kuna mtu anapiga kelele sio poa. Roho ya umbea ikamtuma aende akachungulie. Huku nyuma tunamwona Utomi na Joromi wanamtesa sana Duki. Inasemekana kwamba huyu Duki amemsinichi Utomi, aliyakuwa Utomi alimsaidia kwenye vitu vingi sana. Duki alisema tafadhali, hajakaa sawa po ngumi. Utomi akasema sheria ya game ni kuomba bila kusema tafadhali. Wakati huo Natasha anaendelea kusogeza uso ili aone vizuri. Zipo wapi pesa zangu? Na wapi Chidi amejificha? Duki akaanza kuomba tafadhali, pap ya kichwa. Duki pale pale akampoteza maisha yake. Kwa Natasha na yeye simu yake ikaita, wauni wakamsikia. Mkamateni! Basi wakamkimbiza Natasha wakamshika. Baada ya pale Utomi akamfuata akamwambia, naona umejiingiza kwenye matatizo makubwa sana. Sijaona kitu wala sijasikia chochote kabisa. Tafadhali. Mwamba akashuka chini akachukua kitu ambacho Natasha amekiiba kule ndani. Akamuuliza, kweli kabisa? Nili au. Utomi akapewa bastora. Sikia, nitakupa staili yoyote unayotaka. Ipi unataka? Naweza kuning'inia pia. Nitafanya chochote kile, chochote, na nitafanya bure milele. Niache niondoke. Mwamba akamwambia, labda tucheze mchezo. We kimbia kwa kasi unayoweza, mimi nitapiga risasi. Nikikukosa itakuwa ni bahati yako, na ikikupata utakufa. Natasha hakutaka hata kusikiliza kinachoendelea mbio. Utomi akanyosha bastora kisha akashuti. Kiza. Huku kwa Sibe ndio anaamka sasa, muda ushaenda kinoma. Akakaa kisha akaendelea kuongea na Mungu tena, akisema kwamba inaonekana Mungu mwenyewe haipendi kazi yake, kwa sababu kama angekuwa anaipenda kazi yake angekuwa ameshamchukua muda mrefu sana. Mimi nitaendelea kukaa hapa hata kama ni masaa mengine 30, kwa sababu unajua umenifanya nimekuwa mtu aliyelaaniwa. Kama sivyo nisingekuwa na mikosi kiasi hiki eh? Nichukue tu bana, nichukue kwa moto, nichukue kwa nguvu, nichukue hata kwa radi. Radi zikaanza kupiga nyingi sana pale mpaka taa zikazima. Baada ya muda mvua kubwa ikaanza kunyesha ikiambatana na radi kali sana. Sibe ikabidi asimame pale ili afanye mpango wa kuondoka kwenda nyumbani. Mbele yake Natasha, Sibe akastuka sana. Kumbe Natasha alifanikiwa kutoroka mikononi kwa Utomi bana. Sibe akamuuliza, unafanya nini hapa na wewe? Kwani huoni kunanyesha? Maswali gani ya kipuuzi unaniuliza? Sibe akaanza kumsema jinsi alivyovaa afu ameingia kanisani. Wakiwa wanabishana pale, radi ikapiga, wote wakajificha. Chapu ikabidi watoke pale kwenda kujificha mahali pengine. Asubuhi ilipofika, Sibe alipigiwa simu na anko wake. Anko alitaka kujua Sibe yupo wapi mpaka sasa hivi. Sibe akadanganya akisema bado yupo kazini. Bosi wake alimwambia kwamba alale pale pale ofisini. Wakati anaongea, zikawa zinasikika sauti za watu wakiimba huku akisema haleluya. Wakati huo Natasha akakaa kimya tu pale nyuma. Huku kanisani watu wakiendelea kuabudu, mchungaji akasema mvua ilivyonyesha jana ilileta matatizo kidogo kwenye rufu ya kanisa. Hivyo kama unajua Bwana ameweka moyoni mwako kuunga mkono kanisa lake, tafadhali njoo madhabahuni. Wakati huo Sibe na Natasha na wao ndo wakawa wanatoka kuondoka pale. Mchungaji si ndo akajua amejitokeza, watu makofi tu. Asante kwa kutii sauti ya Mungu na kujitokeza kukarabati paa ya nyumba yake. Binti yangu, tafadhali njoo hapa mbele. Sibe akauliza wapi? Chapu Sibe na Natasha ikabidi waondoke tu pale. Watu wakabaki wanashangaa nini tena? Huku njiani wakiwa wanatembea, Natasha akasema amechoka sana na anahisi baridi mno, hivyo akaomba Sibe aite taxi. Sibe akasema nimuite taxi kwa pesa ipi ulionipa? Unadhani nitakwambia ulipe? Wewe ita taxi nitalipa. Sibe hakuwa mrahisi kuita taxi mapema hivyo. Alimsema sana Natasha mpaka mpita njia mmoja akawa anawashangaa.
Mida baadaye kweli walipanda taksi. Ya Natasha alionekana kuwa na hofu sana. Kidogo Sibe akapiga bonge la muhayo. Natasha akaanza kumsema, wacha Sibe aanze kumchamba sasa. Dereva akauliza, "Madam, unaongea na mimi?" Sibe akasema, wala siongei na wewe. Mtu ninayeongea naye anajijua mwenyewe. Muda kidogo Natasha akaanza kuulizia mkoba wake. Akasema, au nimeacha mkoba wangu kwenye ile nyumba ya wale vichaa? Ndiyo, ni kweli kabisa kaacha mkoba wake kwa kina Utomi. Maana walipomkamata tu walichukua mkoba wake na wakamwaga kila kitu chini. Huko kwenye gari Sibe alicheka sana. Akamwambia, hiyo michezo unayotaka kuanza usijaribu kabisa. Uliniambia niite taxi, nikakwambia kabisa mimi sina pesa, ukaniita mimi sina kitu. Si ndio? Sasa hivi unaita habari za kusahau mkoba huko ulipotoka kurusha kiuno, eh? Unataka nani alipie taxi? Dereva akasimamisha gari maana aliona kelele zimezidi, kisha akashuka. Akazunguka hadi mlangoni kwa Sibe akamwambia ashuke. Ah, sijakuelewa. Nishuke ili iweje? Naonekana mpumbavu kwako eh? Nimefanya hii kazi miaka 10 sasa. Nimebeba kila aina ya watu na ninaweza kujua mtu asiye na pesa na akitaka kucheza michezo ya kutokulipa nauli. Unamuita nani ana kitu? Wewe ni kichaa eh? Kwani umuone huyu mpaka huyu? Ah, sawa. Sasa Sibe akaamini kwamba dereva anamzingua kwa sababu ya muonekano wake na amzingui Natasha kwa sababu anaonekana ni mrembo na ana shape, si unajua tena. Basi Sibe alilalamika sana pale. Mwamba naye akamkazia macho tu akupepesa kabisa. Mwisho Mwamba akafosi akamshusha Sibe kwenye gari. Baada ya pale yeye akaondoka. Ila cha kushangaza zaidi, dereva kumuongelesha kabisa Natasha. Sibe alipogeuka akakutana na Natasha. Akamuuliza, umeona aibu ulionitia eh? Kuanzia sasa ukiniona nimeenda kushoto, we pita kulia, usisogee karibu na mimi kabisa. Kisha Sibe akaondoka pale. Na una bahati tu tunakaribia kufika nyumbani. Huku mtaani wanamtaa wanashangaa kuna mwili umetupa mazingira ya nyumbani kwao. Pale pale akafika Sibe, alipigwa na butwaa kuona ule mwili. Ulikuwa ni mwili wa Natasha. Sibe alipoinua macho akaangalia pembeni, akamwona Natasha amesimama. Akaanza kujiuliza hii imekuwaje sasa? Tunarudishwa nyuma kuona ilivyokuwa. Baada ya Utomi kupiga risasi, Natasha hakufanikiwa kutoroka kabisa. Maana yake ni kwamba Natasha alifariki. Na kule kanisani, Sibe alipokimbia pale, hakuwa na Natasha, alikuwa yuko peke yake. Hata alipokuwa akitembea pia wakawa wanabishana kuhusu taksi, Sibe alikuwa anaongea mwenyewe tu. Ndio sababu hata mpita njia pia alikuwa anamshangaa sana. Kwenye gari pia Sibe alikuwa akiongea peke yake tu. Ndio sababu dereva alimuuliza kama anaongea na yeye. Maana dereva si alikuwa haoni huyo anaongea na nani, si ndio? Hata alipokuja kumshusha kule, wakati Sibe analalamika sana, dereva hakumuongelesha Natasha kwa sababu alikuwa hamuoni. Kwa maana hiyo sasa, huyu Natasha tunayemuona hapa ni mzimu wa Natasha. Sibe alipiga kunga huyo mwisho akazima. Baadaye alipostuka, anko wake alikuwa tayari ameshafika nyumbani. Akamueleza alivyopigiwa simu na majirani hivyo akawa ameshafika. Sibe sasa si ndo akakumbuka juu yule mzimu. Na pale pale mzimu wa Natasha ukatokea. Sibe akaanza kupiga kelele huyo. Mzee akawa anashangaa huyu binti nini kimemkuta? Akamuuliza huoni chochote? Mzee akasema mimi sioni. Sasa ni kweli kwamba mzee hawezi kuona ule mzimu kabisa. Natasha akamwambia Sibe kwamba aache kumsumbua mzee wa watu. Yeye peke yake ndio anayeweza kumuona. Sibe alishindwa hata kuongea, mwisho akapotezea kwa kusema kwamba ana njaa sana na njaa ndio imemfanya awe vile. Basi mzee ikabidi atoke pale kwenda kumchukulia chakula. Mzee alipotoka tu, Sibe akaanza kuombea kwa jina la Yesu. Sasa huu mzimu wa Natasha ukamueleza kila kitu juu ya jinsi alivyouawa. Pia akamwambia kwamba anapaswa amsaidie ili kila kitu juu ya Utomi kiwe wazi. Sibe akawa anataka kujua kwa nini mimi sasa na imekuwaje naweza kuona mzimu wako? Natasha akasema yeye mwenyewe hawezi kuelezea hiyo imekuwaje. Ah, Sibe hakutaka kuelewa kabisa. Mzimu wa Natasha ukamwambia kwamba kama hatomsaidia ataendelea kuwa roho inayosumbua tu, lakini akimsaidia tu ataenda kupumzika kwa amani, na kikubwa zaidi atakapomsaidia atapata dollars. Sibe kusikia pesa ikabidi akae vizuri kwanza. Umesema dollars? Sasa mzimu wa Natasha ukabidi umuelezee vizuri kumuhusu Utomi. Kwa kifupi zaidi, Utomi ni mtakatishaji wa pesa, ila anajificha kwenye kampuni yake ambayo yeye mwenyewe ameianzisha, ameita Tech Universal Hub, na kwenye kampuni yake au geng lake ukijaribu kujiudhuru tu umekufa. Maaskari pia wamejaribu kumzuia huyu jamaa, lakini hakuna kitu ambacho amekiweza kukifanya. Natasha akaendelea kusema kwamba wengine wanasema kwamba Utomi yupo makini sana, ila kuna wengine wanasema kwamba Utomi hayupo makini kabisa, ila kuna jambo jingine nyuma yake. Wakati stori inaendelea kwa Sibe kule, huku kwa Utomi anapewa taarifa juu ya Chidi amepatikana. Huyo Chidi sasa ndio mwenzake na Duki ambaye alikuwa amejificha. Huku kwa Sibe alikataa kabisa kuhusu swala la kwenda kumfuatilia Utomi, akidai kwamba yeye si kitu na hana hata silaha yoyote ile na hawana hata nguvu zozote zinazoweza zikawasaidia. Mzimu wa Natasha ulibidi upige mpaka magoti kuonesha kwamba unahitaji kweli msaada wake. Najua tulikuwa marafiki wazuri nilipokuwa hai, lakini ninahitaji msaada wako. Baba yangu ni mgonjwa sana, nilipaswa kumpelekea pesa kabla sijafariki, hivyo nakuomba tafadhali mpelekee pesa. Kabla Sibe hajajibu kitu, ilisikika sauti ya anko yake amerudi kutoka kumchukulia chakula. Mzimu wa Natasha ukabidi upotee. Siku iliyofuata wakaitwa wanamtaa wote kuhojiwa pale kituoni na Sibe pia aliitwa. Sasa anko yake alimshikilia Sibe kwa kesi moja tu. Kwanza wanamtaa wanadai kwamba walimuona siku ya kwanza kabisa Sibe alikuwa akigombana na Natasha. Pili, usiku ambao Natasha amefariki, Sibe pia hakurudi nyumbani. Kwa hiyo anko yake akamwambia kwamba huenda ndio atakuwa amemuua. Sibe hakutaka kukubali, alijitetea, aliongea mno pale ndani. Ikabidi amwambie tu anko wake ukweli kuhusu kufukuzwa kazi na mpaka kwenda kulala kanisani. Baada ya siku, huko kwenye kampuni ya Utomi alikuja kuonyesha kitu wafanyakazi wake. Ilikuwa ni video inamuonyesha Chidi akipigika sio poa.
Na ilikuwa ni kama onyo kwa yoyote yule atakayejaribu kutaka kumsaliti Utomi. Mwisho wa video, Chidi aliuawa na kila mfanyakazi aliyekuwa pale ndani alishuhudia lile tukio. Baada ya pale Utomi akaondoka. Sasa huyu jamaa akanyooka sana kwenye mambo yake, na hata akitoa maagizo huwa anapenda kila kitu kiende kama anavyotaka. Leo alikuwa anamuelekeza kitu ya house manager ambaye jina yake ni Adesua. Alikuwa akimwambia kwamba wanategemea kupata wageni siku ya weekend na wageni waliomba wakiwa pale wapate vyakula fulani hivi vya asili. Akauliza kama wanaweza kufanikiwa kupata mbadala wa mpishi wa vyakula vya asili, maana aliyekuwepo mwanzoni aliondoka. Dada akasema ndio na ataanza kazi ndani ya hizi siku 2. Basi mshikaji alimsisitiza kisije kikatokea chochote kile wakati wageni wake watakapokuwa wamefika. Baada ya pale Utomi akaondoka. Alipobaki Adesua na Jolomi, hao wana mahusiano ya kuficha. Sasa Adesua anaonekana kutokuwa na raha ndani ya hizi siku 2, hivyo akamwomba Jolomi wakutane ili waje waongee. Baada ya pale Adesua akaondoka. Huku kwa Sibe naye alijaribu kuvizia ili aingie ndani kwa Natasha. Basi akachokonoa mlango wa Natasha, mwisho akafanikiwa kuingia. Alipoingia huku ndani alishangaa sana. Hakutegemea kama pale ndani pangekuwa pazuri kiasi kile. Akiwa anaendelea kufurahi pale, mzimu wa Natasha ukatokea. Sibe alimzingua sana Natasha maana huwa hapendi anavyokuwa anapotelea na kurudi. Siku iliyofuata Sibe alikuja nyumbani kwa kina marehemu, yani nyumbani kwa kina Natasha. Alikuja kuleta pesa ambazo Natasha alimuomba azilete. Basi akawa anamtia moyo baba yake na kaka yake na Natasha pale, akisema kwamba binti yao alikuwa ni mpambanaji sana. Baada ya pale akabidhi zile pesa. Sasa kwenye maongezi ya mzee ndio tunagundua kwamba kumbe Natasha ndo alikuwa ni kila kitu kwenye ile familia. Yani yeye ndo akamsomesha mdogo wake hadi kumaliza chuo, na yeye ndo alikuwa anaangalia familia kwenye kila kitu kinachohitajika. Iwe ni kodi ya nyumba, sijui nini, kila kitu unachokijua wewe. Mwisho mzee alikuwa akilia kwa uchungu mno akisema kwamba watu waliomfanyia vile binti yake wanapaswa kuwajibika kwa namna yoyote ile, na hili lilikuwa ni pigo kubwa sana kwenye hii familia. Sibe pia aliguswa mno na alijisikia vibaya sana. Alipotoka pale alikutana na mzimu wa Natasha. Natasha alimshukuru sana Sibe. Sibe alisikilizia kwa muda kisha akamuuliza kwa nini hujaenda kwa mzee wako? Natasha akasema asingeweza kwenda. Natasha, pole sana. Pia samani kwa yote niliwahi kusema. Kazi yako ilikuwa ni ngumu sana, lakini kumbe ni mtoto mzuri. Wazazi wako, familia yako wanajivunia sana wewe. Natasha alimjibu kwa kumshukuru sana. Sibe alifikiria kwa muda kisha akasema ataifanya ile kazi. Akamwambia atamsaidia kumweka chini Utomi kwa sababu tofauti na wewe, kama ningekufa mimi leo, sijui kama baba yangu angekuwa na jambo zuri la kusema kunihusu mimi. Kwa hiyo sifanyi hii kwa ajili yako tu, bali ni kwa ajili yangu pia. Acha nifanye jambo jema maishani mwangu ili baba yangu ajivunie kuwa na mimi. Natasha alimshukuru sana Sibe. Mpango ni upi? Natasha akamwambia mpango ni kuingia kwenye jumba la kifahari la Utomi ili kupata ushahidi utakaowasaidia kumkamatisha Utomi kwa polisi. Basi siku baada ya siku walijaribu mbinu tofauti tofauti ili waweze kuingia kwenye jengo la Utomi, ila kila njia ilishindikana. Siku nyingine pia Sibe alijaribu kwenda kuingia pale, ila ilikuwa ni ngumu sana. Baadaye hata misheni haijaisha, Sibe alianza kujiachia kwa pesa za marehemu Natasha, na mzimu wa Natasha ulikuwa ukikasirika sana, maana kazi bado ni kubwa mno. Sibe akiwa hapa alipigiwa simu na anko wake, na anko alimtaka aende nyumbani. Baadaye alifika nyumbani, anko hakuwa na taarifa nzuri kabisa. Anko alimwambia kwamba amepewa notice ya kuhama. Akasema ana wiki moja tu ili ahame pale ndani. Nini kimetokea? Sibe aliuliza. Anko akasema ni kwa sababu yako. Akamueleza kwamba majirani wameshtaki kwa mwenye nyumba kwamba Sibe wakati wote anapiga kelele kwenye ile eneo na mara nyingi anaonekana kuwa anaongea peke yake tu. Na akasema pia kila anapoingia chooni anatumia muda mrefu sana kutumia choo. Sibe akaanza kujitetea kwamba yeye hajakosea kabisa na kwa nini wafukuzwe? Akanasema ni uvumi tu huo. Mzee akasema sababu nyingine kuna mtu kakuona umevunja mlango wa Natasha na umeingia ndani kwake. Basi mzee alimlaumu sana akimwambia kwamba amemuhusisha pia kwenye mambo yake ya ajabu. Sibe alilia sana huku akijilaumu kwa kilichotokea. Kidogo mzimu wa Natasha ulitokea pale na ukampa pole sana. Na Natasha akaanza kumwomba msamaha kwa sababu amefukuzwa kwa ajili yake. Natasha akamwambia azani kama yeye ni bure, ila ni kwa sababu hana bahati tu. Sibe akasonya tu. Natasha akasema sio kwa sababu wewe huna faida, umekuwa ukiwasaidia watu wengi sana. Sibe akasema yeye hataki kusikia chochote kile na anataka kuwa peke yake. Sasa Natasha akaanza kuongea kila kitu kinachomhusu Sibe, jinsi gani amewasaidia watu na nini. Akasema ulipofukuzwa kazi kwa kumpiga yule mteja, ukweli ni kwamba alikuwa akimnyanyasa mchumba wake na ulimuokoa yule mwanamke asije akaishi maisha ya majuto. Na unakumbuka siku yako ya kwanza kama askari wa ulinzi ulipomshambulia yule mwanamke kimakosa, yule mwanamke alikuwa ni mtu mbaya, maana siku hiyo hiyo alikuwa akimchoma mfanyakazi wake wa ndani, na ile siku ulimuokoa yule msichana asije akaendelea kunyanyaswa kwa miaka mingi sana. Sibe akastuka, umejuaje yote hayo na sijawahi kukuambia chochote kunihusu mimi? Natasha akasema labda mizimu ina njia ya kujua mambo ambayo watu wameyapitia. Sibe aliwaza kwa muda kisha akasema kwamba Natasha, wewe ni mpumbavu sana, yaani ni mjinga mno. Niulize kwa nini nakwambia ni mpumbavu. Sasa Sibe kamuita Natasha mpumbavu kwa sababu ana nguvu za kujua nini mtu anawaza au ni kitu gani kimemtokea mtu hapo awali. Akasema kwamba yeye ameshindwa kuzitumia hizo nguvu kupata taarifa kutoka kwa Utomi, eh? Natasha akasema hawezi kabisa kumkaribia Utomi kwa sababu Utomi ana ilizi ambayo anaivaa shingoni mwake, hiyo inamlinda dhidi ya uchawi wowote ule. Sibe akaanza kubishana, ni mbishi huyo. Yaani hataki kuamini kabisa kwamba Natasha hawezi kufanya hicho kitu. Mwisho alipata wazo la mtu ambaye atawasaidia kuingia ndani ya nyumba ya Utomi. Sasa mtu mwenyewe ni Adesua, na Adesua kwenye haya mahusiano yake na Jolomi amekuwa akinyanyaswa sana, na mara kadhaa ametamani sana kutoka kwenye huu mjengo, ila inakuwa ni ngumu sana. Sasa Natasha kwa sababu anajua mtu anawaza nini au alipitia nini hapo awali, Aliamua kutaka kumtumia dada ili Sibe aweze kuingia ndani kwa Utomi. Leo sasa wakati Adesuwa yupo kwenye kituo cha spa, sasa Sibe akaanza kuongea vitu vinavyomuhusu huyu dada, vitu ambavyo Adesuwa anavifikia na hajawahi kumwambia mtu kabisa. Basi Sibe akaanza kumwaminisha Adesuwa kwamba ana rafiki yake ambaye ni MZIMU, ambaye anaweza akamsaidia kutoka ndani kwa Utomi. Huyu dada hakuamini zaidi hadi pale ambapo Sibe alimwambia kwamba awaulize kitu chochote kile ambacho hajawahi kumwambia mtu yeyote yule. Kweli Adesuwa maswali yote aliyoulizwa alijibiwa kwa usahihi. Kwa hiyo kupitia majibu mawili matatu Adesuwa akawa amemwamini Sibe. Mwisho Adesuwa akauliza, mna uhakika wewe na wewe rafiki yako MZIMU mnaweza kunisaidia nikatoroka kwa Joromi na Utomi? Sibe akamjibu akasema, kwa msaada wako na kujitoa kwako naamini moyoni mwangu kwamba tunaweza. Sasa wakaanza kupanga mipango ya kuingia ndani kwa Utomi. Kwanza ni kufanya mpango ile ilizi ambayo Utomi amevaa shingoni iweze kutoka pale. Hiyo itamsaidia Natasha aweze kumsogelea Utomi na akaisoma akili yake ajue mipango yake ni ipi. Sasa wakiwa wanaendelea kujadiliana pale, Bobo akawa anapiga simu sana. Sibe ikabidi apokee, lakini hawakuwa wanasikilizana vizuri kwa sababu ya mtandao. Mwisho Sibe ikabidi akate tu simu. MZIMU kamuuliza nini? Sibe akasema Bobo anasumbua masuala sijui ya kazi kazi sijui nini. Mwisho akakumbuka kitu. Kabla hajasema hicho kitu, Natasha akawa ameshajua. Basi Natasha akasema wazo lake ni zuri sana na wakalipitisha. Ikabidi wamshirikishe na Adesuwa. Mission ikaanza kama ifuatavyo. Kwanza alimtafuta jamaa ambaye anaweza kufeki vitu, akamlipa amtengenezee ilizi bandia kama ya Utomi. Pili, alikutana na Ugo ampe dawa ambayo akiitia kwenye chakula tu itamfanya mtu aarishe, na hiyo dawa itakuwa ni maalum kwa ajili ya mabodyguard wa Utomi au Utomi mwenyewe ikiwezekana. Tatu, alikutana na Bobo na akampa dili la kazi. Tutaijua kazi ya Bobo hapo mbele. Baada ya siku kupita, Sibe alifanikiwa kuingia kwenye jengo la kifahari la Utomi, ila aliingia hapa kama mpishi wa vyakula vya asili, na huo wote ulikuwa ni mpango wake yeye na Adesuwa. Kabla mfanyakazi yote hajaajiriwa pale ndani, yeye ndo anatakiwa ampitishe kwanza. Basi aonyesha chumba chake na Adesuwa akamsisitiza kwamba awe mtulivu ili wasije wakashtukiwa. Huku nje Utomi aliuliza kuhusu Sibe, maana alimuona kwenye CCTV kamera. Akasema haonekani kama ana ujuzi wowote wa kufanya kazi. Joromi akasema Adesuwa ameuthibitisha uwezo wake wa kufanya kazi na uaminifu wake. Utomi akasema uaminifu ndio kitu cha muhimu. Baada ya pale Utomi aliomba anko wake apigiwe simu ili aje kushikilia chumba cha usimamizi, yani chumba cha CCTV kamera. Na akasema anko wake ndio mtu pekee anaweza kumwamini kwenye hiyo kazi, kwa sababu hakuna kitu kitakatiza ndani ya nyumba pasipo yeye kukiona. Mwisho Utomi akasisitiza kwamba hatohitaji kitu chochote cha kijinga kije kijitokeze. Huku ndani Sibe pia alikuja kutambulishwa kwa wasaidizi wake na walianza kufanya jaribio la kwanza kama wapishi. Kama kawaida Sibe yupo resi sana. Kila mtu pale jikoni akawa anashangaa aina ya mapishi ya Sibe. Usiku ulipofika, Sibe na Adesuwa walikutana kwa ajili ya kuanza jaribio la kwanza la kuingia chumbani kwa Utomi. Lengo ni waende wakabadilisha ile ilizi ya Utomi. Adesuwa alimsisitiza awe makini sana, maana chochote kikitokea wote watakufa. Baada ya pale akamtakia bahati njema, kisha Adesuwa akaondoka. Upande wa pili tunaiona ilizi ya Utomi. Jamaa huwa anaivua akiwa anaenda kuoga. Wakati huo huo MZIMU wa Natasha pia ulitokea pale. Sasa huu MZIMU hawezi kuingia hapa ndani kama Utomi akiwa amevaa ilizi. Ila sasa hivi kwa sababu Utomi kaivua ilizi, ndio sababu Natasha pia yuko hapa ndani. Huku kwa Sibe, MZIMU wa Natasha ulitokea pale na ukamwambia kwamba wana muda mchache sana, kisha akamwelekeza vitu atakavyovihitaji atakapoingia ofisini kwa Utomi ambao vitakuwa ni kama ushahidi wa kumfunga Utomi. Na akamwambia juu ya mjomba wake na Utomi ambaye anakuja, ambaye muda wote atakuwa kwenye CCTV kamera akiangalia kila kitu pale ndani. Sibe akauliza atawezaje kufanya hivyo? MZIMU kamwambia achukue karatasi aandike kwanza password. Na ukimtizama Natasha anatoa maelekezo la kaka ni kwa sababu endapo Utomi akivaa tu ile ilizi yake, Natasha hataweza kurudi tena hapa ndani. Ndio maana akasema hawana muda wa kutosha. Baada ya muda, jaribio la kwanza lilianza kuelekea ndani kwa Utomi. Sibe hata kufika mbali, Joromi alimkamata. Unafanya nini hapa? Joromi aliuliza. Sibe alijitetea akisema kwamba alikuwa anatembea ugenini ili kujua mazingira tu. Basi akawa anaomba msamaha sana pale kwamba hatorudia tena. Joromi alimwachia kisha akamwambia kwamba wakati mwingine akae anapotakiwa kuwa. Potea hapa. Sibe aliondoka pale hakutaka hata kugeuka nyuma. Huku kwa Utomi alisogea kwenye ilizi yake, alipoigusa tu MZIMU wa Natasha ulitoka nje ya ule mjengo. Natasha akatizama tu ule mjengo kisha akajisemea kwamba nakutakia bahati njema Sibe, kisha akapotea. Asubuhi iliyofuata ndio ilikuwa siku ambayo Sibe anapaswa kukamilisha kila kitu. Basi alipoamka alisali kabla ya kuanza kilichomleta. Akiwa anaendelea kusali, tunaonyesha matukio ya siku jinsi ilivyokuwa. Anko Utomi alipoingia pale ndani, na huyu mzee anaonekana kuwa makini kuliko chochote kile, na ndio maana Utomi alitaka isiku pia awepo. Baada ya muda, Adesuwa alimwambia vitu Sibe kumuhusu huyu anko. Alimwambia juu ya chakula ambacho huyu mzee anakipenda kuliko chochote kile. Sibe naye pale pale akakumbuka juu ya ile dawa ya kualisha ambayo alipewa na Ugo. Wazo la Sibe ni kwamba wataichukua ile dawa wataiweka kwenye chakula cha anko, hivyo hataweza kukaa kwenye CCTV kamera, hivyo atakuwa anakimbia chooni tu. Usiku ulipofika huku kwa Ugo ni kama kuna kitu alikuwa anakitafuta sana. Kwenye kutafuta tafuta, baada ya muda alikipata. Kilikuwa ni kichupa cha dawa. Ugo akastuka sana. Chapu simu iliita kwa Bobo. Alikuwa ni Ugo ndo kapiga. Sasa kulingana na mtandao wakawa wasikilizani vizuri. Ugo akawa anadai kwamba ile dawa aliyompa Sibe sio ya kumfanya mtu aende chooni. Sasa Ugo alimtaka Bobo amwambie Sibe kabla mambo yajawa mengi asije akatia ile dawa kwenye chakula. Kwa bahati mbaya sana wakawa wasikilizani kwa sababu mtandao unasumbua.
Huku kwa Uncle Utomi tayari alikuwa ameshakaa kwenye monitor za CCTV camera. Alikuja Adesuwa kumwambia juu ya vyakula vilivyopo na kumuuliza ni kitu gani anachokihitaji. Na huyu mzee alikuwa bandui jicho lake kwenye monitor. Hadi pale alipoambiwa kwamba kuna chakula aina ya amala na awedu, na hicho ndicho chakula anachokipenda sana huyu mzee. Wakati Adesuwa anamzubaisha kule juu, huku Sibe alipata nafasi ya kutia dawa kwenye kile chakula. Upande wa pili huku nje, Utomi tayari alikuwa ameshaanza biashara na wateja wake. Huku ndani anko alikuwa ameshaanza kula chakula kilichotiwa ile dawa. Na tukumbuke Ugo alipompigia Bobo alidai kwamba ile dawa sio yenyewe amechanganya, ila kulingana na mtandao Bobo hakusikia chochote kile. Huku kwa mzee Adesuwa alitoka kwenda kumchukulia maji. Mzee alipobaki pale, ghafla akaanza kujihisi utofauti, kisha akaanza kujichekesha mwenyewe tu. Adesuwa aliporudi, mzee akamwambia, "Em, njoo kwanza, niitie huyo hapa." Alikuwa ni Sibe. Adesuwa ikabidi atoke kwenda kumuita Sibe. Upande wa pili kwa Ugo ndio anasema sasa kuhusu ile dawa. Kumbe ile dawa ni limbwata la mapenzi bwana. Na hiyo dawa babake na Ugo alimpatia ili amwekee ex wake. Hey. Mtu yote atakayetumia hiyo dawa atafanya chochote kile atakachoambiwa na aliyemwekea. Ndio hiki kinachotokea kwa huyu mzee. Alijikuta anampenda Sibe kuliko chochote kile ghafla. Na chochote Sibe alichosema mzee afanye, mzee alifanya. Sibe alijaribu kumwambia hebu luka luka, mzee akaanza kuruka. Kisha akamwambia mcheza, mzee akaanza kukata mauno so poa. Akamwambia hebu lia kama paka, mzee akaanza kulia miau. Hey. Sibe alishangaa sana. Mzee akasema yeye aseme chochote anachotaka atamfanyia. Sibe akagundua kitu. Kisha akamuuliza, umesema utafanya chochote kwa ajili yangu? Mzee akasema chochote. Sasa Sibe akaamua kuitumia nafasi ili aweze kupata password za ofisini kwa Utomi, na akamkabidhi ile ilizi feki mzee ili afanye mpango Utomi aivae. Mzee alikubali kufanya kila kitu unaambiwa. Baada ya muda, kweli mpango wa kuingia ofisini kwa Utomi ulianza. Wakati huo Sibe alikuwa na earphone akiwasiliana yule mzee akimpatia maelekezo ya kufanya. Sibe alifanikiwa kuingia ofisini kule na alitafuta briefcase mwisho akaipata. Kisha akapiga picha kila kitu pale ndani. Huku juu Utomi biashara ikawa imekamilika. Baada ya pale Jolome alichukua pesa kupeleka ofisini kwa Utomi. Wakati huo huku ndani Sibe alitumia zile password ambazo alipewa na mzimu wa Natasha kufungua sefi yenye pesa ya Utomi. Na mule ndani palikuwa na dola tu. Kwenye simu mzee akanasema kwamba kuna mtu anakuja, lakini kulingana na furaha ambayo Sibe alikuwa nayo hakuweza kusikia sauti ya mzee. Wakati Jolomi alifika pale akafungua mlango, Sibe akasikia. Jolomi alipoingia tu pale ndani, Sibe tayari alikuwa ameshajificha muda sana. Mwamba akiwa anaweka pesa pale, huku Sibe si akajigonga akasababisha kelele. Jolomi akastuka na akagundua pale ndani kuna mtu. Akamwambia jitokeze. Sibe akauliza unamaanisha mimi au? Jamaa akasema hapana, mama yangu. Sibe hakuwa na jinsi, ikabidi atoke tu kwa akiomba msamaha kinoma. Huku juu Bobo na Moji na wao waliingia kwenye kibarua chao kama strippers. Basi ilikuwa ni viuno vya kwenda. Huku ndani alikuja yule mzee, Po Kofi, unathubutuje kumpa mzee mawazo? Anko akasema nilisinzia na nilipoangalia kwenye monitor nikamwona huyu jambazi kaingia ofisini kwa Utomi. Jolomi akasema Utomi hatopenda kabisa akisikia hili swala. Mzee akaapa akisema kwamba haitojirudia tena. Huku juu wakati densi inaendelea, Bobo na Moji walikuwa wapendwa wanavyoshikashikwa na wao matajiri. Tukumbuke wao wamepewa kazi tu na hawana uzoefu wote kwenye hizi mambo. Kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale Utomi alikiona. Ikabidi ampigie Jolomi simu na kumwambia aende kule juu. Jolomi huku ndani alimwachia maagizo mzee amwangalie Sibe kisha yeye akatoka. Alipofika huku juu akapiga risasi juu, kila mtu akatulia. Huku ndani sasa mzee akaanza kuomba msamaha kwa kofi aliyompiga Sibe. Kumbe ilikuwa ni mpango tu mzee ili Sibe aachiliwe na Jolomi. Mwisho Sibe akamwomba mzee amtoroshe pale ndani. Na kama kawaida mzee si anafanya kile anachoambiwa, alimtoa Sibe pale ndani. Basi Sibe alifanikiwa kutoka huku nje, mzimu wa Natasha ulitokea. Sibe akamwambia kwamba ameshapata kila kitu na amepiga picha ushahidi wote ambao unahitajika. Mzimu wa Natasha ulitaka kumtoa Sibe pale ndani, alikataa kabisa akisema kwamba hawezi kumwacha Bobo na Moji. Na kwa maana hiyo Sibe alirudi ndani kwenda kumuokoa Bobo na Moji. Mzimu wa Natasha ulibaki ukimuita sana Sibe, ila Sibe hakugeuka nyuma kabisa. Sasa Sibe unadhani alifika mbali? Alikamatwa na mabodyguard wa Utomi, na baada ya pale wote wakawekwa chini ya ulinzi. Utomi alitoa maagizo kwa Jolomi aende akahakikisha wageni wake wako salama, kisha akaanza kuhoji kujua jamani akina nani. Kila mtu pale alikuwa na majibu ya msingi hadi alipofika kwa Sibe. Alitaka kujua kwa nini Sibe anafanya hivi. Sibe akaanza kumchana makavu live juu ya ubaya ambao anaufanya na akamwambia juu ya kifo cha Natasha. Akamwambia naye amemuua binti wa watu kisha akaenda kumtupa kule kufuta ushahidi. Sibe akasema kwamba yeye yupo pale kwa ajili ya kulipa kisasi tu. Utomi akasimama, kisasi eh? Unaonekana wewe ni jasiri sana. Sasa Utomi hakuwa na masiara kabisa na akaamua kuwaua wote pale. Akasema nitaanza na wewe. Yani anaanza na Bobo. Kidogo akaja anko pale akawa anasema wamekubadilishia. Utomi akauliza nini? Mzee akasema wamekubadilishia ilizi yako. Utomi akauliza inawezekanaje hii? Anko akasema kwa muona huyo ana nguvu, ana nguvu za ajabu huyo. Basi Utomi chapu ilibidi achukue ilizi akaivaa. Kidogo mzee akampiga risasi ya mguu Utomi. Sasa kilichotokea hapa ni kwamba ilizi ambayo mzee amempatia Utomi aivae ndio fake. Kama tunakumbuka, Sibe alimkabidhi yule mzee ile ilizi kule ndani na hatukubatika kuona popote pale ambapo ilizi imebadilishwa. Kwa hiyo huyu mzee amefanya ili swala kwa kutetea penzi lake tu. Hey. Wakati huo Sibe akachukua bastola zile akasimama pale. Kwanza alivyozishika tu ni vichekesho. Wakiwa pale alikuja Jolomi kisha akapiga risasi juu. Kila mtu akashuka chini. Ule ule muda Jolomi pia akapigwa risasi. Walikuwa ni askari kitambo sana wamefika eneo la tukio. Sasa ilikuwa hivi, ule muda wakati Jolomi alienda kuweka pesa ofisini kwa Utomi, Sibe akiwa pale chini alituma zile picha kwa AIG, yani yule anko wake. Na ile ndio ikawafanya askari wafike eneo la tukio. Pia ndio ilikuwa sababu Sibe alikuwa akijikubali sana yani.
Na akaamua hata arudi ndani kumuokoa Bobo na Moji. Lengo alikuwa anaenda kupoteza muda ili askari wafike. Basi baada ya pale Utomi alikamatwa na watu wake wote, ikiwemo na anko wake na Utomi. Baada ya muda, MZIMU wa Natasha ulimtokea Sibe na ulimshukuru sana kwa msaada wake wa kumweka Utomi chini. Baada ya shukrani nyingi, Natasha alimkumbusha Sibe kwamba anatakiwa ende akachukue pesa kwenye ofisi ya Utomi kabla polisi hawajaingia kule ndani. Baada ya pale MZIMU ulipotea. Basi Sibe alimchukua Bobo na Moji wakaondoka pale. Baada ya muda, washikaji walirudi hotelini kwao na kila mtu alibeba pesa kwa namna anavyoweza. Basi ilikuwa ni furaha sana kwa Bobo, Moji na Sibe. Mwisho MZIMU wa Natasha ulitokea pale ukamsisitiza Sibe atumie zile pesa kwa busara. Kisha Natasha akapotea. Kumaanisha huu ndio muda ambao Natasha anatakiwa akapumzike kwa amani. Basi maisha yaliendelea, hatimaye magazeti yote yalikuwa yanazungumzia habari za Sibe. Na Baba Olade pia alijivunia sana binti yake kwa kile kilichotokea. Na mimi pia sina mengi zaidi ya kukupongeza wewe uliofika hapa mwisho wa hii movie. Hii movie inaishia hapa, inaitwa Sibe. Niambie hapo chini kwenye comment ni nini umependa kwenye hii filamu. Na nikukumbushe kusubscribe na kuangalia filamu zetu nyingi nyingi ambazo zipo kwenye hii channel. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.